Nje ya TFF, vilabu vitoe adhabu kwa wachezaji makosa ya kimaadili.
Mm.
Unajua mchezo wa mpira, maadili ni kitu muhimu sana.
Ndio.
Jana tumeshuhudia mchezo wa Fountain Gate dhidi ya Mashujaa.
Ndio.
Mchezaji Salum Kihimbwa alionyesha ishara mbaya mchezoni baada ya kufunga goli dhidi ya Mashujaa. Mechi ambayo ilianza kwa Mashujaa kuongoza goli 2 na baadaye Fountain Gate kurejesha magoli yao hayo mawili. Sasa tabia hizi za kuonyesha ishara mbaya michezoni zisikomee tu na adhabu zinazotolewa na michezo.
Na faini.
Kuna haja ya vilabu kuadhibu, kuonyesha hizi tabia hazifurahishi.
Vilabu gani vya Tanzania?
Vya Tanzania tunavieleza kwa sababu kosa lile la ishara mbaya athari yake ni zaidi ya timu pinzani tu, hata watu wengine wanaoipenda ile club wanaokwenda uwanjani. Lakini vile vile na watoto na vizazi ambao vinaona, bahati mbaya au nzuri, sasa hivi mitanange hii tunaiona kupitia television, ipo kwenye mitandao ya kijamii, clip zipo.
Yes.
Tunakumbuka mwaka 2007 alikuwa ni Athman Idi Chuje kwenye mchezo wa kombe la Tusker kati ya Young Africans dhidi ya Mtibwa pale Mwanza. Baada ya ndio ulikuwa mechi yake ya kwanza tangu anasajiliwa na Young Africans kutokea Simba Sports Club. Kwenye ile mechi Athman Idi alionyesha ishara kama ya jana ya Salum Kihimbwa. Lakini yeye aliadhibiwa na Tusker, sio TFF, kwa sababu ile michuano ilikuwa na imeratibiwa na Tusker wao wenyewe, akafungiwa mechi 3. Lakini 2021 tunakumbuka vile vile alikuwa ni Metacha Mnata wakati anatoka Young Africans yuko Ruvu Shooting. Baada ya kufungwa Ruvu Shooting goli 2 ambazo mashabiki wa Yanga walizitazamia kama kafungwa goli sana nyepesi. Na yeye wakati anatoka kiwanjani anazomewa na mashabiki wa Yanga akaonyesha ishara mbaya. Lakini hata hivyo yeye aliadhibiwa mechi 3. Lakini hatukuona adhabu kama hiyo ikitolewa kwa Ruvu Shooting na wao kwamba wamekwazika na ile tabia mbaya ya makosa ya kimaadili ambayo isikomee tu kwa club ama shirikisho kutoa adhabu, na club tuone inalaani, kwa sababu athari ya matendo hayo haishii tu kwa shirikisho.
Kutoka kwa club.
Hata club inaweza kuonekana kama ni dharau na dhihaka kwa wapenda mpira wote. Kwa hiyo namna ya kushughulikia makosa ya kimaadili yasikomee bibi mama kwa upande wa vilabu peke yake kutoka shirikisho. Vilabu na vyenyewe viadhibu kuonyesha mchezo wa mpira tunautakia heshima. Sasa hivi moja kitu ambacho kimekuwa katika mpira wetu ni kupendwa sana na watoto na wanawake.
Yeah. Kweli.
Ya viwanjani bibi mama.
Kwa hiyo Mkalaboko
Wake zetu tunakwenda nao mpaka mabanda umiza huko. Unajua watu wengine tunafurahi kuangalia mpira kwenye watu wengi.
una
Ndio.
Unaacha TV yako nyumbani unakwenda sasa sehemu zilizojichanganya ama uwanjani na nini.
Ama uwanjani.
Sasa watu watavutikaje uwanjani? Kosa kama haya ya ukosefu wa kimaadili yanafanyika, vilabu haviumizwi, shirikisho linaonekana linaguswa. Mtu atafungiwa mechi 3. Lakini ile alama iliyotoka pale inakwendaje? Kwa hiyo Salum Kihimbwa, Fountain Gate wanatakiwa muadhibu kabla ya TFF. Kwa hiki ambacho kimejiri, kaonyesha ishara mbaya mchezoni jana wakati ya mechi ya Mashujaa dhidi ya Fountain Gate.
Amefanya nini? Aha.
Ishara mbaya gani?
Ishara mbaya.
Hapana, ameonyesha ishara mbaya, imetosha.
Wewe baki na hiyo mbaya.
Ishara mbaya, si unajua alama zile mbaya.
Imetosha.
Inategemea na tafsiri.
Hapana, sasa nataka aonyeshe kupitia YouTube channel yetu ya EFM Tanzania.
Mimi sijui, lakini sijamwambia aonyeshe.
Leta karatasi nikuchoree.
Labda.
Sababu
Lakini inategemea na tafsiri yenu ikoje.
Kwa hiyo
Leta karatasi nikucholee.
Alafu
Mkalaboko ulikuwa unataka mchezaji akifanya matukio ya namna hiyo arudi kilabuni aadhibiwe na kilabu.
na club naye ichukue hatua.
na kilabu kimwadhibu.
Mama vipi, mbona unacheka?
Au wasemaje Santana?
Nimecheka kumwambia leta nikucholee.
Kilabu kimwadhibu. Au mama unaonaje? Kilabu nacho kimwadhibu ili kuonekana mmeguswa wote nyinyi.
Sio tu katika vitu vya msingi kabisa wamezungumza ni pamoja na maadili, kwa sababu wanafuatilia watoto, wanafuatilia watu wengi, watu wa heshima.
Maadili.
Mnapokuwa bandaumiza, mnaweza kuwa na wengine wako kwenye bandaumiza, anatazama na baba yake na babu yake na mama yake. Mkiona kitendo kama kile kwa pamoja inasumbua kidogo ubongo na akili, yani ishara zozote zile
Kitendo kipi?
Zote mbaya zile hazivutii.
zilizo ovu. Kwa hivyo kuhusu adhabu, mimi nakuunga mkono kwa 100%.
Itolewe.